Upande ambapo tulipo utaweza kuona baadhi ya picha ambazo tutakupa sasa hivi. Upande mwingine kuna vijana ambao walikuwa kwenye msafara wa Rigathi Gachagua, wana vijiti na inaonekana mapambano yameanza.
Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Asante sana kwa kuendelea kunipea sapoti. Njia ambayo unaweza ukanipea sapoti ni kupiga subscription, uturn on notification bell. Kama unaweza ukatunulia kahawa, hamna tatizo, nitatundika namba hapa, unaweza ukafanya hivyo. Karibu tusonge mbele. Vurugu, vita viliweza kuzuka siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi wa Agosti mwaka 2025, kipindi ambapo vikundi ambavyo vinaonekana kwamba vilikuwa vimetumwa na serikali na wale ambao wanapingana na Rigathi Gachagua waliweza kuvamia mkutano wa Rigathi Gachagua ambao ulikuwa unatoka katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport, mahala ambapo mashabiki zake walikuwa wamemlaki na walikuwa wanamsindikiza kuelekea katika uwanja wa Kamukunji Grounds, mahala ambapo Riggy G alikuwa anatazamiwa kuja kufanya mkutano mkubwa, aweze kuwahutubia Wakenya, awahutubie wafuasi wake na kisha aweze kutoa hotuba yake baada ya kukaa katika taifa la Marekani kwa wiki 6. Inasemekana, mpenzi mtazamaji, vurugu hii iliweza kutokea upande wa Cabanas, upande wa Mombasa Road karibu na Airport North Road, Mahala ambapo vijana hawa ambao walitumwa waliweza kurusha mawe kuelekea kwa mkutano wa Rigathi Gachagua. And by the way, mnakumbuka jana mtu mwenye anaitwa Cleophas Malala aliweza kusema kwamba viongozi wa kaunti ya Nairobi wakiongozwa na Beatrice Elachi walikuwa kwenye mkutano wakapanga vijana waende kuvamia Rigathi Gachagua, wamrushe mawe, wahakikishe kwamba wanapasua magari, wahakikishe kwamba ule mkutano wa Rigathi Gachagua hautakuwa unaendelea. Kitu ambacho kinanishangaza ni hichi: serikali imeamua kutumia state goons baada ya kuweza kushindwa kumkamata Rigathi Gachagua. Kwa nini? Serikali ilikuwa imetishia kwamba watamkamata Riggy G. Hilo halikuwezekana. Hawakumkamata Rigathi Gachagua. Gachagua akatoka kutoka kwa uwanja wa ndege, akapanda kwa gari yake, akaanza kusalute mashabiki zake maelfu ambao walikuwa wamefika kuweza kumlaki. Lakini sasa serikali baada ya kuweza kuona kwamba wameshindwa kumkamata Rigathi Gachagua, licha kwamba walituma maafisa wa polisi, wakatuma GSU, wakaweka ndege angani, wakatuma military, wakaamua kutumia vijana. Vijana tutaacha kutumika lini? Kama tunaweza tukanunuliwa 200 500 tuende kupiga viongozi ambao wamekwisha unda maisha yao. Sisi vijana hatuna kazi, na ndio maana serikali haitaki kuunda kazi, kwa sababu wakitupea kazi tutakuwa kazini. Wakaona kwamba hawawezi wakapea vijana kazi. Kazi ambao wataweza kupea vijana ni kuwalipa 200 500 waende kurusha viongozi mawe. Upuzi mtupu. Video ambayo tumeweza kuipata, ambayo nitakuchezea, vijana hawa wanarusha magari ambayo yalikuwa kwenye msafara wake Rigathi Gachagua mawe, kitu ambacho kilikuwa ama kitu ambacho kiliweza kufanya Mikutano ile ya Rigathi Gachagua ikakatishwa. Hata safari ambayo walikuwa nayo kuelekea upande wa Kamukunji hawakuweza kuenda kwa sababu vijana hawa waliweza kushambulia magari yao, wakapasua magari mengine. Sasa ikafanya wale viongozi kabidi waweze kuingia ndani ya magari kuweza kuepuka upuzi wa hawa vijana ambao wameweza kulipwa, imagine, na serikali. Vijana tutaacha kutumika lini? Kwa sababu serikali imegundua ikitupea kazi ile ambayo tumeweza kusomea. Mimi nimesomea wanahabari, rafiki yangu amesomea ualimu, mwingine amesomea industrial chem. Wameona wakitupea sisi vijana ile kazi ambayo tumesomea, hatutakuwa na muda wa kuweza kufanya kazi zao za upuzi, kuweza kurusha viongozi mawe.
Katika barabara ya Mombasa sasa hivi, na sasa hivi kuna kundi la vijana ambalo limetupata tukiwa tumepita tu eneo la Imara, na kuna kitoa machozi kimerushwa, na sasa hivi mawe, mvua ya mawe inakuja upande ambapo tulipo. Utaweza kuona baadhi ya picha ambazo tutakupa sasa hivi. Upande mwingine kuna vijana ambao walikuwa kwenye msafara wa Rigathi Gachagua, wana vijiti na inaonekana mapambano yameanza. Kumbuka jana chama au viongozi wa DCP walisema kwamba kuna uwezekano kwamba msafara huu uvurugwe na wahuni, na tumeanza kuona dalili ya wahuni hao ambao ni vijana takriban 100 wamejihami katika ule mzunguko wa kwenda Airport North Road na eneo la Utawala, na walikuwa hapo wengi wamekita kambi wakiwa wanasubiri msafara huu, na hivyo basi msafara umewacha kusonga. Vijana wa Rigathi au vijana ambao walikuwa katika msafara huu wa Rigathi Gachagua nao sasa utaona nao wamejitokeza kukabiliana nao, wana vijiti au ukipenda vile vijiti vya majembe ya kulima, na wameenda kukabiliana nao, na hivyo basi mambo, msafara uliokuwa kwa amani umebadilika ghafla na kuwa wa vurugu, vurumai, na sasa hali ya hatari imeshatangazwa. Ni katika barabara hii ya Mombasa Road, utaona watu ni mguu ni ponye kwa baadhi ya walio hapa. Na
Imagine, cha kushangaza, vijana hawa waliletwa na mapikipiki. Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna viongozi, mfano akina Beatrice Elachi, kulingana na jinsi ambavyo Cleophas Malala aliweza kusema, si maneno yangu, ambao waliweza kukodisha mpaka mapikipiki, wakaweka mafuta, wakawapea vijana mawe kwamba nenda mumfukuze Rigathi Gachagua. Let me ask you, vijana wenzangu, sasa mmeweza kupata faida gani kwa kuweza kupiga mkutano wa Rigathi Gachagua mawe? Mmeweza kupata faida gani? Of course mmepewa 200, mmepewa 500, mmepewa 1000. Hii 1000 itakusaidia uweze kulisha mke wako, uweze kulisha familia yako, uweze kulipa rent, uweze kusave, ujenge. I'm just asking. Ninauliza tu swali. Hiyo 1000 ambayo mmepewa, hiyo 1000 ambayo viongozi wanatupea tuweze kurusha viongozi wengine mawe, itatusaidia kweli tuweze kusave, tuweze kujenga? Kwa sababu vijana hawa waliletwa na mapikipiki wakaanza kurusha mawe. Polisi ambao walikuwa wamemwagwa Nairobi waliangalia tu vijana wale wakimwaga mawe kuelekea kwa msafara wa Rigathi Gachagua. Kulingana na ripoti ambazo ninapata kutoka kwa ripota wetu ambaye tuliweza kutuma jijini Nairobi, tunaelezwa kwamba wanahabari wa Standard Media Group pamoja na wanahabari wa Royal Media Services kutoka kampuni ya Citizen, Citizen FM, Igesa, Chamge, Ramogi waliweza kushambuliwa, wakapigwa mawe, magari yao yakaharibiwa vibaya sana, jinsi ambavyo unaona hapo. Licha ya hayo yote, baada ya ule mkutano, yani baada ya wale vijana sasa kumaliza shughuli zao na wakaenda, John Methu aliweza kusimama na akasema kwamba William Ruto lazima utaenda nyumbani. William Ruto atakana kwamba utatumana tuweze kupigwa mawe, atakana kwamba utatumana mikutano yetu iweze kuzuiliwa, lazima utaenda nyumbani. One term is real.
Upende usipende, mikutano tutafanya. Upende usipende, nyumbani utaenda. Aende asiende, aende asiende. Wacha ndio watu wanasema aende, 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 aende. And we want to say, we want to tell you, William Ruto, you have tested our resolve, you have tested our resilience, but we are unmovable, we are unbowed, we shall fight on until we deliver this country. Sawa sawa. Sasa hapa iko mheshimiwa Amos.
Mimi kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni kwamba number one, serikali iliweza kumpea Gachagua vitisho. Gachagua akaweza kuambia kwamba yeye si mtoto, hapokei vitisho. Serikali ikashindwa kumkamata Gachagua. Sasa wakaamua kwamba walipe vijana waende kushambulia viongozi. Yaani serikali hata ioni aibu, mtu ambaye hana security, mtu ambaye hana kazi ya serikali anawahemesha hivi. Mtu ambaye hana afisi ya serikali ndiye anawafanya mpaka wanaenda kutafuta goons. Na imagine hizo ni pesa za mlipa ushuru ambazo zingeweza kuweka barabara lami, ambazo zingeweza kufanya elimu ikae ya bure, ambazo zingefanya vijana wapate kazi, ndizo zinatumika kuwalipa baadhi ya vijana kwenda kushambulia viongozi. Upuzi ulioje! Upuzi ulioje jamani! Ni kumaanisha kwamba Gachagua is the king and that is the reason as to why wameweza kuamua kutumia goons waende kumshambulia na waharibu magari yake. Sasa mpenzi mtazamaji, wazo lako ni lipi? Mimi wacha tu niweze kuongea na vijana wenzangu, kwa sababu huwezi ukapata wazee wanafanya mambo kama haya. Hapana, huwezi ukapata wazee wakifanya mambo kama haya. Akina baba zetu hawawezi wakafanya mambo kama haya ya kupiga viongozi mawe. Wacha tu nikazungumze na vijana wenzangu. Gen Z, I'm your fellow Gen Z. Mimi ni kijana mwenzenu 26 years naelekea 27. Wacha tu niweze kuwashauri hivi. Mimi ni mdogo ndio, lakini naweza nikawashauri. Mwili mdogo, akili nyingi. Tafadhali tujiepushe kutumika na viongozi. Tujiepushe kulipwa tuende kupiga viongozi wengine mawe. Kumbuka kwamba hao viongozi ambao tunaenda kupiga mawe, wao walikwisha unda mahali yao kitambo, watoto wao wanakula vizuri. Sisi ambao hatuna kazi ndio tunapewa 200, ndio tunapewa 50, ndio tunapewa 500, tuende kupiga viongozi wengine mawe. Imagine hao viongozi ambao wameweza kuwalipa muende kupiga viongozi wengine, wao hauwezi ukapata watoto wao wanafanya mambo kama haya. Watoto wao wako kwenye maafisi, watoto wao wako na kazi mbalimbali, watoto wao wanalindwa wasiumizwe. Hebu acha nikuulize kijana mwenzangu, hebu jiulize kipindi ambapo unashika lile jiwe unarusha kwa gari ya mwenzako ama ya gari ya kiongozi, umepasua. What about yule kiongozi yuko na security yake personal na aweze kuamuru kwamba yule kijana mwenye ameweza kupiga gari yangu mawe mpige risasi, utakuwa umepoteza maisha. Imagine kijana mwenzangu, hii serikali haitaki kutupea kazi mzuri, ile ambayo umesomea maybe ya ualimu, ile ya engineering, industrial chem, inataka tu iweze kukupea 200, 300, 500 kazi ya siku, uende kupasua magari ya wengine, pesa ambayo haiwezi kakusaidia ulishe familia yako mwezi, haiwezi kakusaidia uweze kulipa nyumba, haiwezi kakusaidia uweze kudunduiza, uweze kusave, ujenge nyumba. Nina imani kwamba kijana mwenzangu, nimekwisha zungumza na wewe, tafadhali epuka kutumika na viongozi. Viongozi hawa kama wanataka kutumia watu, watumie watoto wao. Kijana mwenzangu, popote ulipo, tafadhali let us abstain from this stupidity. Nimeghadhabishwa kuona vijana wenzangu ndio wanatumika kuweza kufanya mambo kama haya. Tafadhali mzazi na kijana mwenzangu mwenye umeweza kunitazama, jaribu kuwashauri wengine. Mimi ni Mr. Eagle Ezra.
Mwenyezi Mungu akubariki. Tupatane kwa kanda ijayo.